Rais wa Marekani Joe Biden amefanya ziara yake ya kwanza katika eneo la Asia ikiwa ni tangu aingie madarakani mwaka jana, na ameenda katika nchi mbili ambazo ni washirika wake, nchi ya Korea Kusini pamoja na Japan. Marekani wenyewe katika taarifa yao ya awali walioitoa kabla hajaanza ziara walisema kwamba hii inatajwa kuwa ni ziara iliyofanyika katika wakati muhimu na ikionyesha dhamira ya Marekani katika eneo la India Pacific. Ni kati ya vitu ambavyo tutaviangalia katika mjadala huu. Miongoni mwa mambo ambayo yamejitokeza katikati ya ziara hiyo ni kauli ambazo Rais Biden amezitoa akiongelea maeneo mawili. Kwanza akiongelea eneo la Korea Kaskazini ambalo limekuwa likizua taharuki kutokana na majaribio ya makombora ya kivita ambayo imekuwa ikiyafanya kwa nyakati tofauti, lakini pia kauli yake kuhusiana na eneo la Taiwan ambalo limekuwa na mvutano na nchi ya China. Sasa hayo pamoja na mengine mengi ndiyo ambayo yanatufanya tukutane mimi na wewe wakati huu katika Chekeche, ambapo tutasikia uchambuzi kutoka kwa wachambuzi wetu hapa studioni tukiwa naye Saidi Msonga, lakini pia tutawasikia wanahabari Fadhili Mpunji akiwa kule Beijing China, pamoja na Mubelwa Bandio akiwa kule Maryland nchini Marekani. Awali ya yote tuanze hapa studio tukiwa na mchambuzi wetu Saidi Msonga. Msonga, unafikiri kwa nini eneo hili la Indo-Pacific pamoja na ziara hii inatajwa kwamba inafanyika wakati muhimu na Marekani,
Miongoni mwa nukta ambazo zinatazamwa kwa umakini ni swala la usalama katika eneo hili, kwa sababu ili eneo hili liweze kuendelea kuwa ni eneo ambalo lina uchumi mkubwa, karibu theluthi mbili ya uchumi wa dunia inapatikana katika mataifa ambayo yapo katika ukanda huo wa India na Pacific. Kwa hiyo Marekani pia inahakikisha siku zote kwamba eneo hili linapaswa kuwa ni eneo salama, kwa sababu pia Marekani imefanya uwekezaji wake mkubwa sana katika mataifa ambayo yako katika eneo hilo, na baadhi ya mataifa kama Korea Kusini ambalo lina viwanda vingi, makampuni makubwa ya magari kama Hyundai, makampuni makubwa ya vifaa vya kielectronics kama Samsung. Haya yote yamefanya uwekezaji mkubwa si tu katika eneo hilo, lakini pia hata ndani ya Marekani. Kwa hiyo ni washirika wa karibu sana wa masuala ya kiuchumi na Marekani.
ukaribu wa Marekani?
Kwa hiyo lazima kuwepo na hakikisho la kiusalama ili hizi shughuli zisije zikatatizwa hata siku moja. Kwa hiyo ndio maana matendo ya Korea Kaskazini japo huwa hayamlengi moja kwa moja mmojawapo wa washirika ama mataifa katika eneo hilo, lakini yamekuwa yakizidisha hali ya wasiwasi katika ukanda huo, na hii ndio inayoifanya hata Marekani nayo kwa kweli kuumiza kichwa na Korea Kaskazini.
Sawa sawa. Kama nilivyosema awali, mbali na uchambuzi tunaopata hapa studio kutoka kwa Saidi Msonga, tuna baadhi ya wanahabari ambao tumezungumza nao katika maeneo tofauti. Awali ya yote, hebu tumsikilize Fadhili Mpunji. Yeye ni mkazi wa kule Beijing, lakini mwandishi wa habari. Ameangalia namna ambavyo ziara hii ya Rais Biden imetazamwa alipofika katika baadhi ya hizo nchi za Asia na namna ambavyo pia vyombo vya habari vinaitazama ziara hiyo na tathmini yake kwa ujumla.
Asante Raymond. Labda kwa kwanza tu niseme kwamba hii ziara ya Rais Joe Biden hapa eneo la Asia Kaskazini lilikuwa na malengo mawili makubwa ya kimkakati. Utakumbuka kwanza nchi mbili ambazo ni mshirika wake mkubwa wa Marekani katika eneo hili ni Japan na Korea ya Kusini. Kwa hiyo cha kwanza alichokifanya katika ziara hii ni kuwahakikishia hao washirika wake kwamba Marekani ni mshirika wao muhimu katika eneo hili na ushirika huo utaendelea kuwepo. Ukumbuke kwamba mtangulizi wa Rais Biden, yani Donald Trump, alikuwa na sera tofauti kabisa ambayo kidogo ilionyesha kitu kama uhasama kwa hizi nchi mbili. Kwa hiyo Joe Biden amekuja kuwahakikishia kwamba uhusiano wa muda mrefu kati ya pande mbili unaendelea kuwepo. Na la pili kubwa ambalo amelifanya kule nchini Japan, kuna ule mkutano ambao umefanyika, mkutano wa nchi nne ambazo ni Marekani yenyewe, Australia, Japan na India. Kuna kitu anakiita Quad, yani ni kama ni muungano au unaweza kusema kwamba ni ushirika wa nchi zinazofuatilia hali ya usalama katika eneo la Asia Pacific. Hizi nchi nne kidogo zina wasiwasi, zina kitu kama security concern kwamba eneo hili labda nguvu ya uwiano wa kijeshi inabadilika. Kwa hiyo wanajaribu kushirikiana ili kujaribu kuweka kitu kama usawa. Ukumbuke kwamba eneo hili sasa hivi China inapata maendeleo makubwa ya kiuchumi, na maendeleo makubwa ya kiuchumi yanahitaji mbinu ambazo zitalinda hayo maendeleo ya kiuchumi na zitalinda eneo la ardhi la nchi ya China. Kwa hiyo China nayo inakuwa na mikakati yake ambayo inajaribu kuhakikisha usalama wake. Na kama mtakuwa mmefuatilia habari za hivi karibuni ni kwamba China inajaribu kujenga mahusiano ya kiusalama na nchi za visiwa vya Asia Pacific. Sasa ni moja kati ya mambo yaliyojadiliwa sana kwenye mkutano huo wa Quad uliofanyika huko Tokyo kati ya Rais Biden na wenzake wa India, Australia na Japan. Na swala la pili ambalo labda linahusiana kidogo na hilo kwenye masuala ya usalama ni kwamba hivi karibuni Korea ya Kaskazini imekuwa inafanya majaribio ya makombora. Kwa mwaka huu peke yake imefanya majaribio zaidi ya makombora 14. Na katika makombora hayo 14, kila inapofanya majaribio, usahihi, ukisasa vinazidi kuongezeka, hata masafa inazidi kuongezeka. Kwa mfano, yaliyofanyiwa majaribio hivi karibuni, moja limekwenda umbali wa kilomita 760, ni la masafa ya kati, lakini limekwenda kilomita 760 ambazo kwa kweli ni nyingi. Kwa hiyo kimsingi malengo makubwa mawili ya ziara ya Biden katika eneo hili yalikuwa ni masuala ya kimkakati, ni kuhakikisha kwamba ushirika wake na washirika wake wakuu bado upo, lakini vile vile ni kuangalia masuala ya kiusalama katika eneo hili, hasa ukizingatia kwamba kidogo nguvu ya uwiano, balance of power katika eneo hili kidogo imeanza kubadilika.
Fadhili Mpunji, mkazi wa Beijing, lakini pia ni mwandishi wa habari, akigusia maeneo muhimu ambayo kwa sababu yeye katika eneo ambalo yupo la China ni kati ya maeneo ambayo yanaguswa katika ziara hii, kwa maana China naye anatamka katika baadhi ya maeneo. Tutaenda kuangalia utamkwaji wa China ndani ya baadhi ya maeneo ikiwemo eneo la Taiwan hapo baadaye. Lakini Msonga, tumemsikia Mpunji amegusia baadhi ya vitu ambavyo pia ni muhimu katika mjadala huu, mbali na majaribio ya makombora kama ulivyosema awali yanayofanywa na Korea Kaskazini, lakini ametuleta katika eneo la pili ambalo tunataka tuliangalie, huu muungano wa kimkakati unaitwa Quad. Wakati ambapo China anaonekana anazidisha ukaribu na baadhi ya visiwa katika eneo hili la India Pacific kwa maana uhusiano wa kijeshi, Marekani naye inaonekana anakuja na mkakati kama huo, hali ambayo kuna baadhi ya watu wameanza kuhisi pengine Marekani anaweza akaja na kitu cha NATO nyingine katika eneo hili la Indo-Pacific. Nini mtazamo wako?
Mtazamo wangu nadhani kwamba Marekani haitaki kubaki nyuma kwa kile kinachoendelea katika eneo hilo. Kama nilivyosema kwamba yenyewe ufanisi na maendeleo ya Marekani kwa kiasi kikubwa yanaitegemea sana eneo hilo la India na Pacific. Na kwa hichi ambacho amekieleza Mpunji kwamba harakati za ile balancing of power, nguvu za kijeshi na namna ambavyo zimekuwa harakati zikifanyika na maendeleo makubwa ya kiteknolojia yakiendelea kutokea katika eneo hilo, kunaifanya sasa Marekani ni lazima ikae kwa macho zaidi, kwa maana ya kwamba isiaache mambo yakaenda bila na yenyewe kuwa sehemu ya ushiriki wa kile kinachoendelea pale. Kwa hiyo ndio maana Marekani inapotengeneza mafungamano thabiti na huu umoja wa Quad, kwa maana hayo mataifa ambayo ni Japani ndio kiongozi wake, lakini pia mataifa ya India, taifa pia la Australia, unaweza ukaona kwamba ni kama kielelezo muhimu cha kwamba Marekani na yenyewe inataka kuwa mshirika wa kudhibiti hali ya mambo katika eneo lile, ili kwamba ifahamu hawa wanachokifanya wanafanya kwa mazingira yapi, kwa sababu nchi kama Japani ambaye anaibuka kama ni nchi kiongozi katika hayo mataifa ya Quad, imekuwa inajitahidi kwa kweli kwa siku za hivi karibuni kuhakikisha kwamba inajiimarisha zaidi katika masuala ya kiusalama na masuala ya kijeshi.
Ndio. Australia.
Waziri mkuu wa sasa wa Japani Fumio Kishida ameweka mpango maalum katika serikali ya Japani ambapo takribani 2% ya pato ghafi la Japani, yani ile GDP ya uchumi wa Japani linakwenda kugharamia gharama za vita, kwa maana kwamba za kijeshi, kwa maana kwamba Japani sasa inakwenda kujiimarisha zaidi katika eneo hilo na inataka kuwa na mifumo ya kiteknolojia ya kijeshi ambayo itaiwezesha Japani kuweza kushambulia ngome za maadui zake huko huko waliko. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mipango kama hii ni mipango mikubwa katika eneo na Marekani kama miongoni mwa mataifa ambayo yana maslahi makubwa katika eneo hilo, pamoja na kwamba Japani ni mshirika wake, lakini haiwezi ikamuacha pia afanye hiyo mipango yake mikubwa kiasi hicho bila na yenyewe kuwa karibu na kuona ni nini kinachofanyika ili na yenyewe iweze kujipanga vizuri. Ndio kawaida ya mahusiano ya mataifa makubwa kama hivi.
Kwa hiyo ina maana unaweza ukawadhani kwamba katika sura ya kawaida kwamba ni urafiki, ni mashirikiano baina ya nchi na nchi, lakini ndani yake ama nyuma yake kunakuwa kuna ajenda zingine ambazo huwa haya mataifa yanakuwa nayo.
Zinaendelea.
Kwa hivyo ndio maana unaweza ukaona kwamba anaamua kukaa nao karibu sana haya mataifa. Lakini pia lazima tukumbuke kwamba hivi karibuni kumekuwa kuna kitisho ambacho kimesababishwa kwa mfano na hali ambayo inaendelea hivi sasa baina ya Urusi na Ukraine. Na haya mataifa ni mataifa ambayo hayako mbali sana na eneo hilo. Kwa hiyo na yenyewe yanajaribu kuangalia kwamba wakati Urusi anayafanya hayo na kuna taifa jirani ambalo linaonekana kwamba linashindana na wao ambao ni China. China na yenyewe imejizatiti, inaweza ikapendezwa na kile ambacho Urusi anakifanya Ukraine, na yenyewe China ikaamua kufanya hivyo kwa Taiwani na majirani wengine ambao wako karibu. Na ndio maana unaweza kuona katika mkutano huo wa Quad ndipo ambapo Joe Biden alitelezwa ulimi akafikia hatua ya kutamka kwamba angeweza kuitetea Taiwan kwa hali na mali.
Tulihifadhi hilo. Hilo la Taiwan tulihifadhi, ndilo ambalo tutarudi nalo tutakaporejea hivi punde katika kipindi hiki cha Chekeche, tukiangalia ziara ya kwanza ya Rais Joe Biden katika eneo la Asia, akiwa ameenda katika ziara ya nchi mbili za Korea Kusini na Japan ambao ni washirika wake. Yapo ambayo yamejitokeza huko na ndio ambayo yanatufanya tuweke mjadala hapa katika Chekeche. Usiondoke. Karibu tena na nikushukuru sana kwa kuwa nasi. Hii ni Chekeche, mimi ni Raymond Nyamwihula. Tunamwangalia Rais Joe Biden wa Marekani ambaye amefanya ziara fupi na ya kwanza katika eneo la Asia huko Japan pamoja na Korea Kusini. Tumeangalia kwa sehemu kubwa namna ambavyo Rais Biden amefika katika maeneo hayo na ujumbe ambao ameenda kuufanya, na kwa sehemu kubwa tumeangalia namna ambavyo eneo la India Pacific limeonekana pia ni kati ya turufu ambazo ameenda na ujumbe wa namna yake na washirika wake katika kulizungumza na kuwekana sawa ili kuangalia nguvu ya China na namna ambavyo inaendelea kuwa tishio katika eneo hilo. Kwa awamu hii tuangalie tena eneo lingine ambalo limekuwa limezua mjadala, eneo la Taiwan. Lakini kabla hatujaenda mbali zaidi katika kisiwa hiki cha Taiwan ambacho kimekuwa kina mzozo pamoja na China, hebu tuende kule nchini Marekani tukamsikie mwandishi wa habari Mubelwa Bandio ambaye yuko kule Maryland, namna ambavyo ameiangalia ziara hii, lakini pia vyombo vya habari ni kwa namna gani imeona ziara hii imekuwa ni gumzo ama imekuwa ni ya namna ya tofauti tu na vile ambavyo ni kinyume na matarajio.
Upo uwezekano mkubwa kabisa kwamba ziara yenyewe ilifanikiwa hasa kimkakati, lakini ukweli wa mambo ni kwamba katika nafasi yoyote, hasa unapokuwa katika mwaka kama huu wa kisiasa, mwaka ambao una uchaguzi wa katikati ya muhula, watu wanaangalia vitu vingi, pamoja na mambo mengine ni namna ambavyo kuna kukubalika kwako na namna ambavyo pia umekuwa ukizungumzwa kwa namna chana katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo Joe Biden alifanya ziara na ilikuwa kuna mategemeo kadhaa. Kwanza ilikuwa ni pamoja na kuboresha uhusiano kati ya Marekani na Asia, kufanya kile kitu unaweza kusema kinaitwa kama counter kile ambacho kinafanywa na nchi ya China katika maeneo yale. Kwa hiyo ni baadhi ya vitu ambavyo kama vilitakiwa kufanyika, lakini kwa namna moja ama nyingine upo uwezekano kwamba pia vimefanyika, lakini tumeweza kuona kuna mambo kadhaa ambayo yameleta kivuli kikubwa katika ziara yake. Kabla tu hajaondoka hapa Marekani, kulikuwa kuna mauaji ambayo yalifanyika, ambayo alizungumza kabla ya kuondoka. Na mauaji yale kwa sababu yalikuwa yamehusishwa na masuala ya ubaguzi wa rangi, moja kwa moja ilichukua nafasi kubwa sana katika vyombo vya habari. Kwa hiyo watu wengi pia hawakuonekana kuzingatia nini kilikuwa kikifanywa na rais katika bara la Asia. Wengi wakawa wamebaki katika taarifa za humu ndani kulingana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea pamoja na maeneo tofauti. Lakini pia kabla hajaondoka Rais Biden pia alikuwa amezungumzia kuhusiana na swala zima la uwezekano wa nchi ya Korea Kaskazini kufanya majaribio ya Intercontinental Ballistic Missiles, na ndicho ambacho kinaonekana kifanyika punde tu baada ya kuondoka. Kikawa kivuli kingine ambacho kimeingia katika hili. Na pia tunatambua kwamba alipokuwa katika safari kurudi, pia akatokea mauaji mengine ambayo yalikuwa ni makubwa zaidi. Kwa unaweza kuona kwamba upo uwezekano kwamba kulikuwa kuna mambo yalikuwa yakifanyika kule. Lilifanyika pia jaribio jingine ambalo lilihusisha nchi ya Japani na Russia kwa pamoja, ambao walikuwa wamerusha ndege, baadhi wakisema kwamba ni zile ambazo zinaweza kubeba mikombora ya nuclear. Ile nalo likawa ni sehemu ya gumzo, lakini pia ikaonekana kama ujumbe ambao wametaka kutuma kwa Rais Joe Biden. Kulikuwa kuna gaffe moja ambayo alifanya, aliteleza kidogo, watu wanaamini hivyo, pale alipokwenda kuzungumza kuhusiana na swala la Taiwan, alipoulizwa iwapo China itavamia Taiwan na kutaka kuichukua kijeshi, je, Marekani itatuma wanajeshi, itaingia katika vita? Na yeye akasema ndio. Lakini sera za Marekani kwa muda wote zimekuwa ni ambazo haziko moja kwa moja juu ya hiyo. Wamekuwa Kile ambacho China inafanya kule, lakini hawakuwahi kuwa na kauli kama ambayo alikuwa ametoa Rais Joe Biden. Lakini nikumbushe kwamba Joe Biden anafahamika sana kwa kauli kama hizi. Kwa hiyo sidhani kama ilikuwa ni kitu kipya kwa wale ambao wanamfahamu katika suala hili. Kaonekana pia kuna kama uhusiano mkubwa ama unaongezeka kati ya China pamoja na Russia, kitu ambacho watu wakaanza kuhisi kwamba ni ujumbe ambao unaletwa kwa Rais Joe Biden. Kwa unaweza kusema kwamba kimkakati inawezekana ziara yake imefanikiwa sana, lakini kwa hapa Marekani haijazungumzwa sana, hasa katika ngazi ya wananchi, haiko sana katika kura za maoni za wananchi, na kama wanavyofahamu, kama alizungumzi sana watu hawalitambui. Kama hawalitambui, ina maana haitakuwa sehemu ya mkakati ambao unaweza kuonekana katika ushindi. Hivi ni vitu ambavyo vingeweza kuwasaidia katika uchaguzi wa katikati ya muhula, hasa Democrat ambao mara nyingi inaonyesha historia inaonyesha kwamba chama ambacho kinakuwa Ikulu huwa kinapata kushindwa katika uchaguzi wa katikati ya muhula mara nyingi, na ndivyo ambavyo inaonekana kwa Democrat. Kwa hiyo walihitaji kila jema ambalo limefanyika kule nje katika suala zima la uchumi, lakini pia kukabiliana na mambo mbalimbali hapa ndani liweze kuonekana. Lakini changamoto imekuwa kwamba licha ya kwamba inawezekana kuna mengi ambayo yamefanikishwa, lakini huku chini sasa, nasema huku kwenye ground, bado hapajaonekana kuwa na kauli nyingi kuhusiana na kile ambacho kinatokea.
Mubelwa Bandio, mwandishi wa habari ambaye yupo kule Maryland nchini Marekani. Msongo, umemsikia Bandio, pamoja na kwamba amegusia hili swala la namna ambavyo vyombo vya habari havijaipa uzito sana hiyo ziara na kutokana na matukio ambayo yalikuwa yanaendelea kule ndani ya nchi yao na mengine ambayo yanahusiana na Marekani kwa ujumla wake, lakini ametupeleka katika mjadala ambao tunataka tuangalie swala la Taiwan. Kitendo cha rais wa Marekani kusema kwamba wapo tayari kuilinda Taiwan endapo itavamiwa. Taiwan wenyewe wamefurahi, lakini upande wa pili China wamesema ile swala hawajafurahishwa nalo na wanaona kwamba linaweza likaathiri uhusiano wao na Marekani. Nini mtazamo wako katika hili?
Ama kwa hakika nadhani ni maneno ambayo hayakutarajiwa, kwa sababu hata kwa namna ambavyo nimefuatilia ziara hii, hata wale wasaidizi wa karibu wa rais wa Marekani Joe Biden ni kama walishangazwa hivi kwamba hawakutarajia pia na wao kumsikia rais akizungumza kitu kama kile. Lakini kwa kuwa alikitamka ililazimika sasa atolee ufafanuzi na kurejelea na kurejelea mara kadhaa kwamba alimaanisha nini aliposema vile. Lakini kauli ya awali ilikuwa ni ya wazi kwamba Marekani ipo tayari kuitetea kijeshi Taiwan endapo itavamiwa na China.
Itavamiwa.
Na China siku zote imekuwa ina sera yake ya One China Policy wanaita, ambayo yenyewe inaamini kwamba Marekani pia anaitambua kwamba China ni moja siku zote, na hawataki kwamba kuna mgawanyiko ama kutakuja kutokea mgawanyiko, hawaamini katika na hawana hiyo sera.
Sera ambayo hata Marekani inaitambua
Na kwa kuwa Marekani inatambua sera hiyo, ilimlazimu sasa katika kutolea ufafanuzi kauli yake ya awali waseme kwamba wao kama Marekani wanaendelea kutambua ile sera ya China ya kwamba China ni moja, na kwa msingi huo maelezo aliyoyatoa yalikuwa tu ni ikiwa Taiwan itakuwa imevamiwa ama kushambuliwa na China ndio wanaweza wakaisaidia.
na China
Lakini katika hali ya kawaida wao bado wanaendelea kutambua kwamba China ni moja, na ndio maana unaweza ukaona kwamba hata katika kile kikao ambacho walifanya katika ile fungamano la Quad, Taiwani haikuzungumzwa sana kwa sababu pale kuna kitu kimoja cha msingi sana ambacho wamekwenda kukifanyia uzinduzi ambacho ni kama forum hivi ya kiuchumi ambayo itahusisha mataifa yale, ambapo nadhani jukwaa hilo sasa watakuwa wakilitumia pamoja na kwamba kutengeneza mazingira haya mengine ambayo tumeyazungumza awali ya usalama na nini, lakini pia mazingira ya kiuchumi nayo ni muhimu ili kufanya mambo mengine yaweze pia kufanikiwa. Lakini Taiwani haijazungumzwa kwamba pengine inaweza ikahusishwa. Kuna mataifa, haikuwa sehemu ya ajenda.
haikuwa sehemu ya ajenda.
Kuna mataifa karibu 13 ambayo yanatarajia kuhusishwa katika hilo jukwaa ambalo litakaloanzishwa hapo. Lakini katika hayo mataifa Taiwan imewekwa kando kujiepusha Marekani na washirika wake hao wa Quad kuingia katika mzozo wao baina yao na China, wakati huu ambapo tayari kuna mzozo mkubwa unaoendelea baina ya Marekani na washirika wake wengine wa NATO dhidi ya Urusi. Na haya mataifa mengi ya eneo hilo la India na Pacific kwa muda mrefu yamekuwa kwa mfano yana msimamo ambao si msimamo mkali sana, na wakati mwingine yana mashirikiano na taifa la Urusi. Sasa kwa kuwa Urusi sasa hivi ni kama anaisumbua Marekani na washirika wake wa NATO, Bado misimamo ya haya mataifa imekuwa ni misimamo ambayo kwa kweli ni machache ambayo yamejitokeza hadharani na kueleza kwamba yanasimama upande gani katika hili, lakini mengi yamekuwa yakijaribu kulifuatilia jambo hili kwa umakini sana kwa sababu ya yale maslahi ambayo yapo baina yao na taifa la Urusi. Kwa hiyo hali kama hiyo inaifanya kwamba Marekani pia iwe na umakini kwamba lisije likatokea jambo lingine likaharibu pia baina ya China na washirika wao, ambapo China pia ana mafungamano makubwa sana na hayo mataifa kiuchumi, kama ambavyo ulisema, visiwa vingi katika eneo la India na Pacific.
Pamoja na Marekani
China amekuwa ana mahusiano navyo, na baadhi ya mataifa pia amekuwa akifanya biashara kubwa sana na China.
na ushirikiano nao
Kwa hiyo kwa msingi huo ndio maana unaona wanaliendea katika umakini mkubwa sana jambo hili ili mambo yasizidi kuharibika.
hawataki papara. Sawa, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa matangazo haya, je, dunia inapaswa kuchukua tahadhari katikati ya huu mvutano unaojitokeza kati ya Marekani, China na eneo la India Pacific?
Ama kwa hakika dunia inapaswa kuchukua tahadhari kwa sababu kama ambavyo nilisema, karibu theluthi mbili ya uchumi wa dunia iko eneo hilo, na hii inamaanisha kwamba ni eneo la kimkakati ambalo lina maana kubwa si tu kwa hayo mataifa, lakini lina maana kubwa kwa dunia yenyewe kwa ujumla wake, na asilimia zaidi ya 50 ya idadi ya watu duniani wanaishi katika eneo hilo. Kwa hiyo kwa msingi huo, harakati zozote ama hatua zozote zinazochukuliwa katika eneo hilo, dunia pia inapaswa kuziangalia. Na ndio maana unaweza kuona kwamba taifa kama Japani katika miongoni mwa mikakati yake ni kuhakikisha kwamba na lenyewe linajaribu kutafuta namna litaingia na kuwa mwanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ili liweze kupata nguvu zaidi ya kufanya maamuzi tofauti na sasa ambapo wapo nje ya Baraza la Usalama. Kwa hii kama itafanikiwa kwa Japani kuingia katika Baraza la Usalama, maana yake kwamba itakwenda kuathiri pia maamuzi ya dunia, kwa sababu Baraza la Usalama ndio linalofanya maamuzi kwa ajili ya dunia nzima. Kwa sasa ni wakati wa dunia nayo pia kuwa makini na hichi ambacho kinaendelea katika eneo hilo la ukanda wa India na Pacific na kufuatilia kwa ukaribu harakati zote zinazofanywa na mataifa haya, ili na yenyewe dunia iwe na namna ya kulisemea jambo hili, ili mambo yasije yakaharibika alafu baadaye wakasema tuliona lakini hatukuchukua hatua kwa wakati.
Inaendelea huko baadaye. Sawa sawa, asante sana. Huyo ni mchambuzi wetu Saidi Msonga, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa na tumekuwa naye hapa tukiangalia ziara ya Rais Joe Biden kule nchini Korea Kusini pamoja na Japan, na kwa ujumla yaliyojitokeza ikiwemo mjadala kuhusiana na eneo la India Pacific, lakini kauli ambazo zimejitokeza katikati ya ziara hiyo kuhusiana na Korea Kaskazini pamoja na Taiwan. Mimi ni Remo Nyamwihula, niwashukuru pia Mubelwa Bandio kutoka kule Marekani na Fadhili Mpunji kutoka kule China ambao wameshirikiana nasi katika mjadala huu. Tukutane tena wakati mwingine, na hii ni Chekeche.